Tanzania tunazidi kukua kila siku kwenye upande wa burudani na tunazidi kujipongeza kwa namna ambavyo tuna host vitu vikubwa, na sasa hivi tumepata bahati ya kuhost Hapa Awards, na hii ni kubwa sana kutoka Hollywood. Unajua Hollywood wote tunatazama kule kama mfano, wakiamua wao kuja kwetu kufanya vitu vyao, tunaona kabisa kwamba tuna namna fulani tunashawishi dunia. Sasa wanasemaga kule ni duniani. Sasa niko na Dr. Mapana hapa kutoka BASATA anielezee kwa undani haya mambo. Daktari, heshima yako.
Asante sana.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwenye tasnia yako nzima, lakini pia wasanii wanakuona kabisa wewe ni mzazi kwao.
Ya, asante sana. Tunamshukuru Mungu, lakini yote hii mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa na wenzetu wa Bodi ya Filamu tumepewa hii nafasi kuwatumikia Watanzania, kuwatumikia wasanii lakini sio tu kuwatumikia na kuwatafutia fursa mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini na tunaenda kufanya hiyo kazi. Na sasa tunakuja na tuzo hizi ambazo zinaitwa Hapa Awards, yani the Hollywood and African Prestigious Awards.
Okay. Okay.
Kwa tunafanya na wenzetu kutoka Marekani, kutoka Hollywood. Kama ulivyosema, unajua mtu akisema Hollywood ndio kitovu cha burudani na sanaa duniani.
Duniani kule.
Duniani kule. Kwa hiyo mwaka jana tulipata nafasi kupitia kwa mwaliko wa balozi wa Tanzania Mawini Kesi, ambaye yeye ni Mtanzania aishie Marekani, lakini ni balozi wa Hapa Awards. Sasa Hapa Awards mfumo wao ndio umeungwa hii kwamba wao ni African Americans, wameanzisha hizi tuzo, lakini wana mabalozi ambao ni diaspora kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo kuna wengine mabalozi kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka Kenya, lakini Tanzania tuna mtu anaitwa Mawini Kesi. Akasema Dr. Mapana, bwana njoni na mwenzako Kilonzo, njoni na walika, njoni kwenye tuzo. Mwaka jana zilikuwa ni tuzo za 7 za Hapa Awards, ilikuwa ni mwaka wa 7. Kila mwaka wanafanya Marekani. Sasa wanasema kwamba bwana tuna interest sasa tuzo hizi kwa sababu ni Hollywood na Afrika kuungana kwa pamoja, mila na desturi, kujifunza kwa pamoja, kusherehekea utajiri ule, vipaji tulivyo navyo katika swala zima la mila na desturi, utamaduni wetu kama wa Afrika. Kwa hiyo akasema bwana tunataka hizi tuzo zianze kwenda Afrika. Na sisi tukasema Tanzania tuko tayari, tukawakaribisha, wakaja hawa watu wa Hapa Awards wakafanya wasilisho lao zuri kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro. Na Damas akasema kitu kizuri sisi tutawapa. Unajua tena kama ulivyosema, kama kweli Tanzania tungekuwa hatufanyi vizuri kwenye swala zima la sanaa, utamaduni, hawa wangetokea wapi? Lakini kuna kitu ambacho wasanii wetu ambacho wanakifanya na dunia inazidi kutambua Tanzania kupitia muziki, kupitia sanaa zingine kama filamu, lakini pia kupitia mitindo na mavazi.
Yeah. Wametajwa wasanii mbalimbali lakini pia wamezingatiwa sana upcoming, kwa maana ya na wao wana kipengele chao kabisa wanatajwa pale. Kwenye kuwachagua hawa wasanii mlishirikiana nyinyi na wao kwamba msanii fulani na fulani na fulani, au wasanii wenyewe walichekiwa mmoja mmoja na aliyekuwa willing akajisuggest pale kwamba mimi niko tayari kuwepo?
Ya kwanza wasanii kwa hili wasanii hata hawajachekiwa.
Hawajui.
Hawajui. Ndio leo tunatoa hapa.
Okay.
Lakini tunashirikiana nao kuanzia mwaka jana ambapo walikuwa wamekuja kusema bwana ifanyike hapa. Kwa kumekuwa na kamati ambayo iko Baraza la Sanaa Taifa, Bodi ya Filamu, lakini na wao ambao wamekuwa wakishirikiana wanaangalia. Kwa mfano kuna wasanii wengine ambao wao wamekuja kuwapendekeza kwamba bwana tunamfuatilia msanii fulani pale Tanzania anafanya vizuri, lakini kwa sababu tuzo hizi pia zinalenga kuibua vipaji vipya kwa wasanii wanaochipukia, wasanii ambao wanawezekana hawajawahi kutajwa mahali popote. Hii pia ni platform ya unajua tuna wasanii magwiji hapa. Ndio unaona hata category ya magwiji yani hata hujaiona. Yani kwa sababu tunataka kutoa nafasi kwa wasanii wanaochipukia. Kwa hiyo na jaji itakuwa hivyo hivyo, kuna timu ya majaji ambayo imeteuliwa, wao wameleta watu 4, na sisi serikali kama Baraza la Sanaa Taifa na Bodi ya Filamu tumewekeza watu 3 ambao watakaa sasa, watakwenda kusikiliza na kupitia vipengele vyote na kuhakikisha kwamba wamepata washindi ambao watatajwa tarehe 10 ya mwezi wa 8 2024 pale the Superdome Kuanzia saa 8 mchana Masaki hapo.
Masaki hapo. Nimesikia majina ya wasanii wakubwa sana mbalimbali wa nchini Marekani kwa maana ya waigizaji, lakini pia kwenye muziki, na nimesikia baadhi ya majina. Wasanii hao wanaweza kufika nchini kwetu kwa ajili ya usiku wa tuzo hizo.
Haya, sasa hilo ni swali zuri, tutamuuliza Marko mwenzetu yuko hapa, lakini tunataka watu waone tu ukubwa wa Hollywood. Yaani Hollywood hawa ni tuzo ambazo zinafahamika duniani, ulimwenguni, na wasanii wengi wanashiriki na wanapewa tuzo hizi. Kwa hiyo sasa msanii yupi nguli ambaye anaweza kuja kwenye hizi tuzo? Tutasikia Amba anasemaje. Lakini huu ni mwanzo, kwa sababu haya majina yaliyotajwa leo yatatajwa tena kwenye fainali za Hapa Awards kule Hollywood kule Marekani.
Okay.
Kwa hiyo huu ndio ukubwa wa hizi tuzo, na Amba anaweza akatuambia kwamba ni msanii upi sasa kati waliotajwa anaweza kuja kwenye hizi tuzo hapa. So the question is, Amber, that there have been some nominations for big artists from America, from film industry and music. And then she wants to know, are these artists or these musicians or filmmakers or actors, actresses, are they also coming to Tanzania to attend?
Like Denzel Washington, Jamie Foxx.
To attend. Yep.
A lot of, I don't know if you know, there's been a strike for the union for actors. It opened up. So now everybody's trying to work. So a lot of them won't come because they have the opportunity now to work in Hollywood. But the next time we come, hopefully that does not happen. But we do have some celebrities coming, yes.
Okay, thank you. Tunaona tuzo hizi, naona kabisa wataenda kuzipokea vizuri kwa sababu zinaipeleka mbali zaidi Tanzania. Lakini pia hii inanipa furaha ya kusema kwamba kama Hollywood wametufuata, tukija na MTV tena kwenye TMA itakuwa kubwa zaidi kwa sababu wataona kuna ndugu zao pia walikuja na jambo likafanikiwa. Bado tunao MTV kwenye TMA ya mwaka huu?
Ya MTV pamoja na BET watakuwepo na watarusha, kwa sababu unajua zile ni media pia. Watarusha tuzo za muziki Tanzania. Kwa hiyo way from South Africa watatia timu hapo, watapiga kambi. Kwa hiyo tuko nao tu.
Noma.
Kwa hiyo tutazungumza zaidi. Hatutaki kuweka kabisa hapa leo ni Hapa Awards, lakini nimewambia wiki ijayo stay tuned, tutakuwa na press tena ya kurelease nominations za TMA pamoja na mpango mzima, lakini ndio MTV, BET bado wako on board.
Hivi ilikuwa ngumu sana kusema kwamba tumeahirisha hii tarehe ya mwanzo, Watanzania watatuelewa kweli? Maana wanaongeaga sana kuhusu tuzo.
Peleka tuzo kimataifa, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi, lakini yote ni mazuri. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 mambo yote hadharani.
Haya. Wasanii wetu hawa hivi tutakuja kuwapigisha tu wa Marekani kidogo wakajifunze sasa userious wa muziki, maana najua wako serious, lakini soko la nje wanalitambua kama hivyo ambavyo tunatamani walitambue nyinyi kama walezi wao BASATA.
Ya, kwanza moja ni wapongeze wasanii walio wengi wa Tanzania, wameanza kulikamata soko la dunia. Wameanza kulikamata soko la dunia wao wenyewe. Lakini ninyi mtaungana na mimi hivi karibuni tu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema sasa katika yale safari zake za kibiashara za kimataifa ataanza kuambatana na wasanii. Na ameshaanza wasanii wa filamu.
Na tayari ameanza. Yep.
Kwa hiyo ili unalolizungumza ni kwamba unajua Mheshimiwa Rais anapoonyesha hiyo njia, sisi ni wakina nani tunabaki nyuma. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba wasanii wetu wakae mkao wa kula, lakini hii ndio serikali ya awamu ya 6 ambayo imeamua kuwafungulia milango, washindwe wao wenyewe. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa kazi yetu ni kuwapa miongozo na kuwapa nafasi, kuwashauri vizuri na kukaa nao vizuri, na ndio maana utakuta kwamba sasa hivi Baraza la Sanaa Taifa sisi pamoja na wasanii tunazungumza lugha hiyo, lugha moja. Kwa hiyo haya ndio maendeleo na hii ndio awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Unapoona wasanii wanafanikiwa na imani kubwa sana, unafurahia sana. Wiki kadhaa zilizopita tuliona Chris Brown amecheza KOMASA/Haina MATUSI ya Diamondplatnumz na maneno yakawa mengi sana mtandaoni. Kwako wewe ulipoiona ile clip ilikupa tafsiri gani kama mlezi wa wasanii?
Unajua jambo zuri lazima lipongezwe. Kwa hiyo Diamond anafanya kazi nzuri na sisi unaona hata sisi tulipost na tulimpa sisi kwanza, sisi tulienda mbali zaidi na kumpa hongera kwa barua kabisa kwamba KOMASA/Haina MATUSI sio tu imekwenda kimataifa na duniani, lakini pia haina matusi.
Kwa hiyo maadili yamezingatiwa na hilo na yeye ni salamu tu. Kwa hiyo tukawa tunamwambia bwana, si unaona bwana ngoma hii, kwani umetukana hapa ndugu yangu? Sasa kwa nini zisiwe zinakuja nyingi kama hizi? Umeona zinaenda tu kimataifa. Kwa hiyo kwenye swala la maadili kwa kweli na ule wimbo sisi tumempongeza. Tunasema yetu wasanii wengine waige mfano. Kwa hiyo wasanii kuimba matusi sio ni njia pekee ya kwenda kimataifa au watu kukufuatilia au kutafuta viewers. Hata ukiimba salamu tu ndugu yangu unaweza ukaenda kimataifa. Diamond ameonyesha njia. Wasanii, maadili ni muhimu, tuzingatie.
Hivi ukikutana na wadau mbalimbali wa muziki wanasema, BASATA wanakuwa kama wamekaa kufungia tu ngoma lakini hawatoi mwongozo kwa wasanii au hawawapi njia fulani wasanii. Hii inakuwa inakuchukua kiasi gani?
Labda hawa hawatufuatilii, lakini si tumetoa mwongozo. Sasa hivi nawaambia wasanii kwamba ukiona BASATA imekufungia ni wewe mwenyewe umependa, kwa sababu miongozo tumetoa, elimu tunatoa, kuwalea vizuri tunawalea vizuri. Sasa wewe ukivuka mipaka, sasa hilo ni la kwako. Lakini kama unavyosema kwamba ndio miongozo tumetoa. Zamani wasanii walikuwa wanajipambania wenyewe tu, hawana miongozo, lakini sasa hivi tunatoa miongozo kila kukicha.
Swali zuri linatakiwa kuwa huu mwongozo kwa msanii ambaye ndo anauona hajui namna ya kuupata na upataje.
Moja, njia nyingi za kupata huu mwongozo. Kama unatufuatilia hata kwenye Instagram yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa, basata.tanzania, utaona pale wasanii wengi wanamiminika, wengine wanakuja kutembea hapa na kuchukua miongozo kama unautaka kama hivi. Lakini kama sivyo, unakwenda kwenye tovuti yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa www.basata.go.tz. Pia pale unaenda unapakua mwongozo wako huu, unakuwa unatembea nao. Lakini mimi Dr. Mapana, katibu wenu mtandao wa Baraza la Sanaa la Taifa, niko accessible, yani napatikanika. Namba yangu ipo 0789 730 280. Unahitaji mwongozo kwenye WhatsApp na kupatia immediately pale pale chwa. Yeah, ili tuondokane mambo ya kuviziana. Hiyo sio wakati wa kuviziana. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Sanaa ni kazi, lazima tuiheshimu. Kwa sababu sasa hivi, zamani ulikuwa unajua kuna solo artist. Solo artist anaweza katamza jina, lakini sasa hivi wasanii imekuwa ni taasisi. Yaani nyuma ya msanii kuna watu wengi wanaotegemea chakula kupitia msanii. Kwa hiyo yani msanii anapoharibu, kwa hiyo sasa hivi msanii wetu sasa hivi imekuwa ni brand. Ni brand. Kwa hiyo lazima kila msanii alinde brandi yake.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru daktari na nikutakie kazi njema.
Asante sana.